Magonjwa ya ini na saratani ya mlango wa kizazi yameonekana kuwa tatizo kubwa, hali iliyowalazimu wataalamu wa afya kutoa wito kwa wananchi kwenda katika hospitali kufanya uchunguzi wa kina mapema. Hayo yameelezwa wakati wa kuhitimisha maadhimisho ya wiki ya wanasayansi yaliyofanyika kitaifa katika kiwanja cha ndege cha manispaa ya Morogoro.
Kwa sababu hii saratani ya shingo ya uzazi ni vigumu kuigundua katika hatua za awali. Kwa hiyo ndio maana tunahamasisha kina mama waje kupimwa hata kama hana dalili yoyote anaweza kuiona kwamba labda ana shida au ana tatizo. Na tunafanya hivyo kwa sababu si rahisi katika hatua za awali kugundua kwamba ana shida yoyote. Tutapima kina mama 54, na kati ya hawa 54 ni wanne ambao wamegundulika kwamba wana vile viashiria vya saratani ya shingo ya uzazi ambavyo asipotibiwa baada ya miaka 10 au 15 anaweza sasa akapata saratani ya shingo ya uzazi. Na hao waliogundulika wanne wote wamepata matibabu na hali zao nafikiri zitaendelea vizuri. Waje hospitali ya mkoa Sabasaba, hizi huduma zote zinatolewa. Kwa tunashauri wafike wachunguzwe, kwa sababu si rahisi kugundua wao kama wao.
Katika maonyesho hayo, wananchi walipata fursa ya kupima bure magonjwa mbalimbali yakiwemo kisukari, homa ya ini, HIV, malaria, uzito, magonjwa ya zinaa na saratani ya mfuko wa kizazi. Aidha, maadhimisho hayo yalitumika pia kuhamasisha wananchi kuchangia damu. Josephine Christopher ni mmoja wa wananchi waliojitokeza kupima, ameonyesha kufurahishwa na huduma alizozipata.
Maonyesho ya maabara, nimefurahia sana huduma hii ambayo nimechunguzwa mimi saratani ya shingo ya kizazi ikiwemo na ya matiti.
Maadhimisho hayo yalianza Mei 15 hadi 19 mwaka huu na yalihitimishwa kwa wananchi kupimwa afya na wale waliogundulika kuwa na tatizo, hatua ya kuanza matibabu zilianza katika hospitali. Nikiripoti kwa niaba ya Juma Mtanda wa Morogoro, mimi ni Heka Kimaro wa MCL Matukio.